Inna Ramadhana, hakika ya mwezi wa Ramadhani, fursatun litandhimi alwaqti, ni nafasi ya kuweza kuupangilia wakati wako, wastighlalihi fima yufidu, na kuutumia wakati katika mambo yaliyokuwa na faida. Ramadhani, jaribu kuutengeneza wakati wako, jaribu kuutumia wakati wako katika mambo ambayo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, uachane na mambo ya kumkasirisha Allah jalla fi ula. Walibtiadi fi mawaqi'i shubahati washahawat, na ujiepushe katika vikao, ujiepushe katika maskani ambazo zina shubha na mambo ya shahawat, matamanio ya kilimwengu. Epuka vikao kama hivyo. Lakini leo maal asafi shadid, kijana anakwambia wajua Ramadhani bila michezo shekhe, itakuwa mtihani. Watu kabla ya Ramadhani haijaingia wanaandaa yale mabao ya kucheza. Kuna madrafti mnaita, kuna yale makeram, kuna watu wanaandaa karata, watu wanaandaa vitu mbalimbali ambavyo wanacheza kwa ajili ya kwamba eti wanachombeza wakati, eti wanajaribu kuichombeza ile saum ili isiweze kuwa kali kwao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala shair, amesema mshairi mmoja, alwaktu aghla min alyaquti wadhahabi, wakati ambao leo twauchezea mimi na wewe una thamani zaidi kuliko madini ya thamani ambayo yanapatikana baharini yanaitwa yakut, na wakati una thamani kuliko dhahabu ambayo leo migodini watu wanafukiwa wakifa. Huu wakati una thamani zaidi kuliko vitu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo dhahabu ili uweze kuitumia, kwa sababu hiyo yakut ili uweze kuisherekea, ni lazima Allah awe amekupa umri na wakati wa kustarehe na vitu hivyo. Lakini ikiwa Allah hajakupa wakati wa kuweza kusherehekea pesa na mali uliyokuwa nayo, tambua ya kwamba wakati una thamani kuliko hiyo dhahabu na yakut. Wa nahnu naksaruhu fi llahwi wallaibi, na sisi tunaupoteza na kuuchezea huu wakati katika mambo ya kiupuuzi, katika mambo ya michezo mbalimbali. Leo angalia, ndani ya Ramadhani huwa kuna kombe la mwezi wa Ramadhani, Ramadhani Cup. Watu ambao ni Waislamu wanakwenda kuandaa makombe, watu wanakimbia tarawih. Ligi hizi huwa zinachezwa usiku, watu ibada ya tarawih ambayo kwa mwaka inakuja mara moja wanaiacha. Ibada ambayo ya qiyamul layl ndani ya mwezi wa Ramadhan ina ubora zaidi kuliko miezi mingine, watu wanaiacha kwa sababu ya kwenda kucheza michezo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu jiulize ndugu yangu katika imani, wakati ule unatumia dakika 90 unacheza ule mpira ama unafanya mambo ya kipuuzi, kwa nini usitumie wakati huo kwa ajili ya kuisoma Qur'an? Kwa nini usiutumie wakati huo kwa ajili ya kufanya mambo ya kheri? Kwa sababu Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka. Lakini leo maal asafi shadid, watu wala hawabadiliki Ramadhani hata inapoingia, na huu ni mtihani mkubwa kabisa. Wa nahnu naksaruhu fi llahwi wallaibi, na sisi tunaupoteza wakati katika mambo ya michezo na mambo ya kipuuzi. Wa sawfa nusalu anhu inda khaliqina, na hakika tutakwenda ulizwa na Allah kutokamana na huu wakati yauma alqiyama. Allah lazima akatuulize juu ya wakati tunaochezea sisi. Ndio hapa anasema yauma alhisabi bidhalika almawqifi nashibi, wakati huo tunakwenda kuulizwa na Allah, siku ambayo itakuwa ni ya hisabu. Tupo kwenye kisimamo kizito mbele ya Allah. Hakuna anayezungumza isipokuwa yule atakayepewa idhini na Allah, na atakapopewa idhini waqala sawaba, atayasema ya sawa, sio mambo ya kipumbavu na kijinga.
Leo wakati tunaupoteza kiholela kabisa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? La tazulu qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusala an arba'in, hautoenuka mguu wa mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo hayo manne. Katika mambo manne hayo, la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Wa an umrihi fima afnah. Kila mwanadamu atakwenda kuulizwa kutokamana na umri wake. Umri ni nini? Umri ni wakati uliopewa na Allah. Lazima Allah akakuulize wakati wako, umri wako umeumaliza vipi, umeutumia kwenye mazingira gani? Na ndio maana Allah akasema thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda ulizwa siku ya Kiyama kutokamana na neema ya Allah aliyowapa. Miongoni mwa neema hizo ni nini? Ni umri. Leo una miaka 50, leo una miaka 60, leo una miaka 70. Kumbuka kuna mtu alizaliwa akiwa amekufa, kuna mtu amezaliwa anapiga ukelele anakufa, kuna wengine walikufa wakiwa wadogo, wengine vijana hata hawajaoa. Maskini ya Mungu, wana makosa gani? Leo Allah amekupa golden chance, nafasi ya dhahabu. Itumie nafasi hii kuutumia wakati huu kwa ajili ya Allah jalla fi'ala.